Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika channel ya Mwanamteule Media. Leo tukiwa na wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali, wako hapa kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na maendeleo ya sayansi ya teknolojia. Hivyo basi, nikianza kujitambulisha, mimi binafsi naitwa Geoffrey George, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Niko hapa na wanafunzi wenzangu kutoka vyuo mbalimbali, kama nilivyosema mwanzo, watatoa elimu kuhusiana na maendeleo ya sayansi na teknolojia yakiwa yamechukua nafasi kubwa katika.
Nitaanza dunia ya sasa.
Karibisha mzungumzaji wa kwanza ambaye atajitambulisha na atatoa mchango chanya kuhusiana na maendeleo ya sayansi na teknolojia.
Kwa majina naitwa Sarah Erasto Mgeta, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Niko hapa kwa ajili ya kutoa mchango chanya unaohusiana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Mchango wa kwanza ni kwamba sayansi na teknolojia imeboresha mawasiliano. Ni kwa namna gani sayansi na teknolojia imeboresha mawasiliano? Tukiangalia katika dunia ya sasa, mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, watu wanaweza kuwasiliana mahali popote walipo, haijalishi kwamba watakuwa na umbali kiasi gani. Kwa hiyo tunaona kwamba sayansi na teknolojia imeweza kurahisisha mawasiliano kupitia kuwepo kwa mitandao ya kijamii ambapo watu wanaweza kuwasiliana mahali popote wanapokuwa. Mchango mwingine wa sayansi na teknolojia ni kuleta ufanisi wa utendaji kazi. Sayansi na teknolojia imekuwa na mchango mkubwa sana katika kuleta ufanisi wa utendaji kazi, kwa sababu tukiangalia programu za kompyuta zinazotumika ofisini zimesaidia katika kurahisisha utendaji kazi. Tunaweza kufanya kazi nyingi kwa haraka na kwa muda mfupi. Kwa mfano, kuna programu za kompyuta kama kuprinti na vitu vingine ambavyo vinaturahisishia kufanya kazi, tofauti na ilivyokuwa hapo zamani. Kulikuwa hamna kompyuta, kulikuwa hamna sayansi na teknolojia, ambapo kazi zilikuwa zinachukua muda mrefu kukamilika. Kwa hiyo tunaona kwamba sayansi na teknolojia imekuwa na mchango mkubwa sana katika dunia ya sasa. Asanteni.
Huyo alikuwa ni mzungumzaji wa kwanza aliyetoa mchango chanya kuhusiana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kama nilivyosema mwanzo, kuna watakaotoa pia mchango hasi. Hivyo basi tuna mzungumzaji wa pili hapa ambaye atakuja kukuletea mchango hasi kwa namna gani pia maendeleo ya sayansi na teknolojia yamekuwa na mchango ambao pengine kwa namna moja au nyingine inaweza ikamwathiri binadamu ama jamii kwa ujumla. Hivyo naye naomba tumsikilize.
Kwa jina naitwa Egela Faustin George, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Kama tulivyomsikia mzungumzaji wa kwanza hapo awali, amezungumzia kuhusiana na mchango hasi wa maendeleo ya sayansi na teknolojia. Mimi nitaenda kuzungumzia kuhusiana na mchango mzungumzaji wa awali amezungumzia kuhusiana na mchango chanya. Mimi nitazungumzia kuhusiana na mchango hasi wa maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kwanza kabisa, kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia imepelekea uchafuzi wa mazingira. Kwa namna gani? Kwamba tukiangalia kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia tunaona kuna maendeleo ya viwanda vingi sana, na upande wa hivyo viwanda vinatoa moshi, na ule moshi jinsi unavyotolewa unaenda kuaffect mazingira katika sehemu kubwa. Kwa hiyo inakuwa ni hasi kwa upande wa jamii. Lakini pia tunaona kuna ongezeko la wizi wa mtandaoni. Kwa sasa hivi ukiangalia mitandao mingi ya kijamii, Facebook, Instagram, Twitter, tunaona kuna watu wengi sana wanaojihusisha wanakuambia kwamba wanatoa mikopo na wanakuambia kwamba ni follow WhatsApp. Ukishaingia kule WhatsApp unakuta yani tekniki ambazo wanakuambia ni za wizi moja kwa moja. Kwa hiyo kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia tunaona kuna ongezeko la nini la wizi mtandaoni na ukosefu wa usalama wa halisia wa mikopo inayotolewa. Lakini upande mwingine pia tunaona kuna ongezeko la umaskini. Kwa namna gani? Kwamba vijana wengi katika karne hii kwa sababu ya maendeleo ya sayansi na teknolojia tunaona hawafanyi kazi. Wanachofanya mara nyingi wanajihusisha na swala zima la betting. Yaani mtu ana beti, unakuta anaweka hata 5,000, anategemea ale milioni 5, alafu anaweka ana beti, yani hafanyi kazi kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto. Vijana wengi hawafanyi kazi, wanajihusisha na mambo ya betting tu. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Lakini pia kuna swala zima la athari katika upande wa elimu. Kwa sasa hivi kwa sababu ya maendeleo ya sayansi na teknolojia tunaona vijana wengi hawajishughulishi kuchanganywa vichwa vyao ili wajishughulishe kwenye kusoma, kufanya kitu chochote. Kuna vitu vimekuja siku hizi wanaviita vya SKI, sijui vichatio. Yaani mtu Anaona kujishughulisha mwenyewe kwamba angaisha akili yake inakuwa ni changamoto. Anachokifanya yeye mwenyewe ni kuyauliza yale maasikiai, kama ana swali labda anauliza pale, kama ana kitu fulani anauliza pale. Kuna watu hadi siku hizi wanauliza askiai hadi swala zima la utafutaji wa pesa, anauliza askiai kwamba nifanyeje niweze kupata pesa. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, askiai anaweza akakupa majibu yote. Kwa hiyo hii inakuwa ni athari kwenye upande wa nini, wa elimu. Pia kuna matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Hii pia ni matokeo hasi. Matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii kwa namna gani? Tunaona vijana wengi kwa sasa hivi, sio vijana tu, hadi wazee wenyewe ambao tunawajua ni wazee, kwamba wana matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Unamkuta mzee amekaa au kijana ana kwenye mitandao ile ya kijamii, anachokuwa anaangalia mle ni zile picha tu za maajabu ajabu. Unamkuta mzee mkubwa, lakini picha anazoziangalia ni zile picha za utupu au mambo ya magemu haya. Yaani anajikuta anapoteza muda kwa kuangalia vitu ambavyo sio na nini na msingi. Hii inapelekewa na nini? Na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Isingekuwa sayansi na teknolojia, ule muda ambao ameutumia kuangalia hivi vitu visingekuwepo, unajikuta anapoteza muda. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Pia kuna hii mitandao ya kijamii imepelekea uchochevu wa vurugu. Kwa namna gani? Tukiangalia sasa hivi kuna baadhi ya vijana, na sio vijana tu, hata watu wazee na watu wenye umri mkubwa wanatumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuchochea. Unakuta mtu mwingine ana kiponda chama fulani, au anamtukana mtu fulani, au anamposti mtu fulani kwenye mitandao ya kijamii, mfano Facebook, Instagram. Kwa hiyo kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, unamkuta mtu fulani anamposti mtu fulani. Kwa hiyo inapelekea uchochezi wa vurugu na inakuwa ina athari kubwa sana kwenye jamii zetu.
Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuitazama Mwanamteule Media. Tunaendelea kupatia elimu kuhusiana na maendeleo ya sayansi na teknolojia kama alivyotangulia kusema wazungumzaji wa kwanza na wa pili. Hivyo basi tumsikilize mzungumzaji mwingine ambaye ataelezea mchango chanya kuhusiana na haya maendeleo ya sayansi na teknolojia.
Asante. Kwa majina naitwa Isaac Mnyeti, natokea Chuo Kikuu cha Dodoma. Sasa hivi kulingana na mwendeleo wa sayansi na teknolojia, mtu anaweza kufanya biashara mtandaoni ambapo tunaita cryptocurrency au blockchain. Sawa. Kwa maendeleo ya sayansi na teknolojia haihitaji sana hadi ukae eneo la kituo chako cha kazi lenyewe linahitaji pengine hata kama ukiwa umekaa nyumbani kwako, umelala kitandani kwako, unaweza ukafanya biashara yoyote. So maendeleo ya sayansi na teknolojia inamsaidia sana mtu kufanya biashara yake mahali popote ambapo akiwepo, ilhali tu pana mtandao. Na swala jingine, maendeleo ya sayansi na teknolojia yamesaidia katika ukuaji wa uwepo wa tiba au afya iliyoimarika kwa binadamu. Kwa namna gani? Uwepo wa maendeleo ya sayansi na teknolojia yanasaidia sana uwepo wa tiba ambayo yenye uimara na ya uhakika zaidi. Kwa sababu gani? Uwepo wa vifaa ambavyo vinamsaidia mwanadamu katika kutibiwa au uchunguzi wa afya yake. So maendeleo ya sayansi na teknolojia, mtu anaweza akapimwa afya yake kwa uchunguzi zaidi ukilinganisha na kabla ya kuwepo na haya maendeleo ya sayansi na teknolojia, mtu ilikuwa ni ngumu sana kufanya uchunguzi wa afya yake, na watu tumewapoteza kwa sababu vifaa ambavyo vilikuwa vinatumika hapo mwanzo vilikuwa ni vya roko sana, ambavyo mtu huwezi ukagundua ni ugonjwa gani pengine na anakuwa nao. Lakini pia hoja nyingine ni kwamba maendeleo ya sayansi na teknolojia yamesaidia katika uwepo wa nishati na utunzaji wa mazingira. Kwa sababu gani? Uwepo wa maendeleo ya sayansi na teknolojia, sasa hivi jua nalo linaweza kutumika kama nishati mbadala katika uzalishaji wa umeme, lakini pia uwepo wa upepo mtu anaweza akatumia katika kuendeleza uchumi wake. So maendeleo ya sayansi na teknolojia yana msaada zaidi katika kuimarisha nishati pamoja na mazingira. Pamoja na hoja nyingine ni kwamba maendeleo ya sayansi na teknolojia yanasaidia sana katika usalama na usalama wa mtu binafsi na usalama wa taifa. Kwa namna gani? Kwa sababu maendeleo ya sayansi na teknolojia yamesaidia sana kuwepo kwa vifaa mbadala ambavyo vinaweza kuimarisha usalama wa mtu binafsi pamoja na usalama Wa taifa. Kwa mfano, uwepo wa CCTV camera unaweza ukaiweka ndani ya mjengo wako au nyumba yako, ambapo unakuwa na uhakika sana wa usalama katika nyumba yako. Pengine ukawa umelala usiku, mtu anapokuja kukuibia pengine, so CCTV inaweza kumcapture na kuweza kuona kilichoendelea hapo usiku. Asanteni.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Mwanamteule Media. Kama nilivyosema mwanzo, mdahalo wetu umejikita katika pande mbili, upande wa watu wanaotoa mawazo kuhusiana na maendeleo chanya na upande ambao wanatoa mawazo kuhusiana na maendeleo hasi ya maendeleo ya sayansi na teknolojia. Basi tumsikilize mzungumzaji mwingine.
Kwa majina naitwa Lilian Helman, natokea katika Chuo Kikuu cha Dodoma, shahada ya awali ya sanaa katika Kiswahili. Mimi ningependa kutoa mchango kuhusu maendeleo ya sayansi na teknolojia, jinsi yanavyoathiri jamii au yana hasara gani katika jamii. Maendeleo ya sayansi na teknolojia yanaleta hasara kubwa katika jamii au yanaathiri katika jamii kupitia mmomonyoko wa maadili. Hii inatokana kwamba maendeleo ya sayansi na teknolojia yameweza kuleta athari kubwa kupitia mmomonyoko wa maadili. Kwa mfano, vijana wengi wa sasa hivi wameweza kubadilika kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia kupitia simu, kupitia mavazi, mtu anaweza kabadilika. Kwa mfano, kupitia simu, vijana wengi sasa hivi wanaingia katika mitandao na kuanza kuangalia vitu vya ajabu, yani mambo mengi yanayotokea, labda wizi nini, ni kupitia hizi simu. Watu wanaenda wanaangalia picha za ngono, zinapelekea mmomonyoko wa maadili katika jamii. Pia pointi ya pili ambayo inaweza kupelekea athari katika maendeleo ya sayansi ya teknolojia katika jamii, kuna kukosekana kwa fursa au ajira. Maendeleo ya sayansi na teknolojia yameweza kupelekea kukosekana kwa fursa na ajira kwa vijana. Kwa mfano, kuna mashine nyingi ambazo zimekuja ambazo zinaweza zikarahisisha kazi, ambapo kipindi cha nyuma au cha zamani vijana ndio kwa wanahusika katika kufanya nini, kurahisisha hizo kazi au kufanya hizo kazi, lakini mashine ambazo zimekuja zimeweza kurahisisha kazi na kufanya wale vijana waweze kukosa fursa au ajira. Pia kuna kudumaa kwa akili. Vijana wengi sasa hivi au watu wengi au jamii au wanafunzi wengi unakuta huko vioni akili zao zimedumaa kutokana na mitandao ya kijamii au hizi simu. Mtu anashindwa kufikiria kutatua tatizo au kujibu swali, lakini unakuta hata ni swali dogo tu, lakini mtu anashika simu anaandika pale, majibu yanakuja, yani bila kufikiria yeye. Kwa hiyo maendeleo ya sayansi na teknolojia yameweza kudumaza akili za watu kwa wingi.
Asante ndugu mtazamaji wa Mwanamteule Channel Media. Tunaendelea kupata elimu kuhusiana na maendeleo haya ya sayansi na teknolojia kama walivyoelezea. Basi tupate maelezo ama tupate elimu nyingine kutoka kwa mzungumzaji ambaye atatoa mchango chanya kuhusiana na maendeleo haya ya sayansi na teknolojia.
Naam, ndugu mtazamaji wa Mwanamteule Media, kwa jina naitwa Mayala Kasabuku Wilson, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma katika ndaki ya Insia na Sayansi za Jamii. Nipo hapa kuchangia mada yetu ambayo inauliza ni upi ni maendeleo ya sayansi na teknolojia yana nafasi gani katika dunia ya sasa. Kimsingi nitatoa mchango chanya wa maendeleo ya sayansi na teknolojia kama ifuatavyo. Sayansi na teknolojia inasaidia katika ukuaji na uenezaji wa lugha ya Kiswahili. Wanazuoni mbalimbali na wanafunzi wamekuwa wakijifunza kupitia chaneli mbalimbali ambazo zinakuwa zinatoa kozi mtandaoni kuhusiana na lugha ya Kiswahili. Hivyo washititi wa Kiswahili wanakuwa wanapata elimu na wanatoa elimu ya Kiswahili, na kupitia mitandao ya kijamii watu wanaweza kujifunza kutoka nchi mbalimbali ndani ya nchi. Hivyo lugha ya Kiswahili inapata kuenezwa kupitia hii teknolojia ambayo watu wanatazama kupitia runinga na kama YouTube channel na wengine na mitandao mingine ambapo elimu ya Kiswahili inatolewa. Si Kiswahili tu, hata masomo mengine yanatolewa kupitia mitandao ya kijamii. Lakini mchango chanya mwingine wa sayansi na teknolojia katika maisha yetu ya kila siku, inasaidia upatikanaji wa taarifa, kwamba taarifa zinapatikana kupitia Watu wanasema search engine, labda tuseme Google, ambapo taarifa zimetunzwa huko, mtu anaweza kutafuta taarifa ya miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo hawezi kupata tabu, maana watu wanakuwa wanasahau, unaona. Lakini taarifa mbalimbali zimeshatunzwa kupitia sayansi na teknolojia, mtu anapata taarifa za zamani. Mfano, labda unataka kupata taarifa kuhusu labda uhuru wa Tanzania, labda ulipatikana lini, historia ya Tanzania kabla ya kupata uhuru. Lakini kupitia sayansi na teknolojia utapata habari hata ambayo ilipata kuandikwa au kuzungumzwa na mzee wa zamani ambaye tayari ashakufa miaka mingi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kusahaulika, taarifa zinapatikana kwa urahisi. Lakini mchango mwingine wa sayansi na teknolojia inakuwa na maendeleo katika elimu. Katika elimu inakuwa ni tofauti na zamani. Miaka ya zamani walikuwa na ujifunzaji mgumu sana, ambapo kulikuwa hamna matumizi ya kompyuta wakati wa kujifunza. Lakini hivi leo wanafunzi tuseme labda vyuo vikuu, hata wanafunzi wa sekondari, shule ya msingi, walimu na watu wengine wadau wa elimu wanapata vitu mbalimbali vya kujifunzia kupitia hii sayansi na teknolojia, kwamba wanapata vifaa vya kujifunzia ambavyo ni kompyuta, printer wanatumia. Zamani ilikuwa ni mpaka kufanya mtihani mnaandika ubaoni kabla ya kujagunduliwa kwa nini kwa hizi zile printing machine. Lakini leo hii mtihani unachapwa, mwanafunzi analetewa, kila mtu wa kwake. Kwa hiyo hamna haja ya kutazama ubaoni mwalimu anaandika, na hiyo inakuwa ni upotezaji wa muda kuandika. Kwa hiyo kwenye swala la elimu kumekuwa na maendeleo makubwa kupitia hii sayansi na teknolojia, na ambapo hivi sasa tuna vitu vingi ambavyo tunaweza kupata kujifunza kupitia hizo labda YouTube channel. Unapata elimu mbalimbali kama nilivyokwisha kusema hapo awali, labda unajifunza lugha ya Kiswahili, mtu mgeni anaweza kujifunza, unaona. Kwa hiyo zile data hizo wewe mtu anakuja kupata urahisi kuliko kutumia muda mwingi kutafuta kitu hicho ili ajifunze. Anaingia kutumia labda simu, kompyuta, anatafuta kile ambacho anataka kumakinikia, kukielewa. Kwa hiyo kupitia mitandao labda kama ASCII, kiakili bandia, anapata taarifa mbalimbali, kitu ambacho kilikuwa kinatatiza kinamsaidia.
Na asante ndugu mtazamaji kwa kuendelea kuwasikiliza wanafunzi hawa toka vyuo wakikupa elimu tukufu kabisa kuhusiana na maendeleo ya sayansi na teknolojia ambao kwa dunia ya sasa naweza kusema yamechukua sehemu kubwa. Kwa hiyo tuendelee kupata elimu hii kwa mzungumzaji mwingine ambaye atatoa mchango kuhusiana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Hivyo basi naomba uendelee kuwa nasi katika channel hii, uendelee kupata elimu iliyo bora.
Asante. Kwa majina naitwa Matias Bundala. Kwa majina naitwa Matias Bundala, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Teofilo Kisanji kilichopo Mbeya. Kwa upande wangu mimi naweza nikachangia hii mada kwamba sayansi na teknolojia ina maendeleo katika dunia ya sasa. Mimi naweza na mchango hasi kuhusiana na hii mada kwa sababu zifuatazo. Hoja yangu ya kwanza ni kwamba sayansi na teknolojia inasababisha uharibifu wa mali pamoja na maafa mbalimbali yanayotokea katika ulimwengu wa sasa. Kwa sababu gani? Nazungumza hivyo kwa sababu ukiangalia hata vita vya pili vya dunia, moja ya changamoto ambayo ilisababisha maafa makubwa ni teknolojia, kupitia teknolojia ya watu wanatengeneza silaha kupitia teknolojia kubwa ambayo inasababisha maafa makubwa kwa watu ambao hawana hatia kupitia kwenye hiyo changamoto. Lakini pia naweza nikasema teknolojia mpaka sasa hivi na ndo chanzo cha magonjwa ambayo yanaendelea kwenye dunia ya sasa. Kwa sababu gani? Ukiangalia sasa hivi tunatumia vitu vya ambavyo vina mwanga mkubwa katika shughuli zetu mbalimbali. Kwa mfano kwenye utumizi wa kompyuta. Sasa hivi unakuta kijana mwenye umri wa miaka 20 anahangaika kuona, haoni kwa sababu ya vitu ambavyo tunatumia vina mwanga mkali ambao una asili organi mbalimbali za mwili. Lakini pia teknolojia hiyo hiyo imeenda kuasili Ile fasihi simulizi ambayo zamani ambayo ilikuwa kwamba mtu zamani anasimulia fasihi, kama ni simulizi kweli mtu anasimulia kama hadhira anakuwa na ile anakuwa na uwezo wa kumuuliza hapo hapo kwamba anayesimulia hiyo hadithi. Lakini kwa sasa unakuta simulizi unaingia mtandaoni unaipata, lakini fasihi simulizi ndo imeenda kupotea kabisa. Lakini pia tuseme teknolojia imeenda kuathiri mila na desturi. Kiaje? Mila na desturi, ile asili ya watu ambao tulikuwa, kwa mfano asili ya Kitanzania ile ambayo tulikuwa nayo sasa hivi inaenda kupotea kupitia mavazi, kupitia vyakula, kupitia lifestyle mbalimbali ambazo watu asili yao wameizoea tokea mwanzo, sasa hivi inaenda kupotea kwa sababu ya kuiga vitu mtandaoni na vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kwenye dunia ya sasa.
Tumemaliza sehemu ya kwanza, sehemu ya michango hasi na chanya kuhusiana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Hivyo basi natumaini umepata elimu kubwa kuhusiana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, watu wakiongelea kuhusu mchango hasi na mchango chanya kuhusiana na maendeleo hayo ya sayansi na teknolojia. Basi tunaingia sehemu ya pili ambayo ni sehemu ya maswali. Kuna maswali yataulizwa hapa na pia wataendelea kukupatia elimu kuhusiana na maendeleo haya ya sayansi na teknolojia. Hivyo basi nakuomba tuendelee kuwa nasi ili uendelee kupata elimu bora kuhusiana na maendeleo haya ya sayansi na teknolojia.
Yes, kama nilivyojitambulisha mara ya kwanza, kwa majina naitwa Mathias Bundala na ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Teofilo Kisanji. Ningependa kuuliza swali kwamba kama tumeona changamoto mbalimbali ambazo zinaweza zikaathiri au athari za sayansi na teknolojia ambazo zinaweza zinaathiri maendeleo ya, pamoja na kwamba sayansi na teknolojia ina maendeleo makubwa, inaleta changamoto ya maendeleo makubwa kwenye jamii. Je, ni mbinu gani ambazo tuzitumie sasa kama sisi watumizi wa hii teknolojia, ni mbinu gani ambazo tuzitumie ili tu isiendelee kuleta athari kwenye maisha yetu ya kila siku?
Kama nilivyojitambulisha mwanzo, naitwa Lilian Hellman. Mimi ningependa kujibu swali la kakaangu hapa kwamba ni mbinu gani tuzitumie ili kuweza kuitumia vizuri hii teknolojia yetu inayoletwa kwa sasa. Mimi ningependa kuchangia kwamba itolewe elimu juu ya matumizi sahihi ya teknolojia. Kwa mfano katika simu, vyombo vya habari vinaweza kuelimisha kupitia vyombo vya habari, kwa mfano TV na nini, kuhusu matumizi ya simu. Yaani kuna watu wanachukua simu wanaposti picha za uchi, picha za ngono ambazo hazina manufaa na zinafundisha tabia mbaya kwa kizazi kinachokuja. Kwa hiyo itolewe elimu juu ya matumizi sahihi ya teknolojia, kwa mfano hizi simu. Yaani unakuta hata mtoto mdogo yuko labda kidato cha tatu au cha pili amekaa anaangalia picha za ngono huko Instagram, wapi Twitter, zinapostiwa tu na watu wazima. Kwa hiyo inaweza karibu kizazi kinachokuja. Kwa hiyo itolewe elimu juu ya matumizi sahihi ya teknolojia. Asante.
Naam, asante sana. Ilikuwa ni swali la kwanza, natumaini limejibiwa kwa ufasaha na umepata elimu zaidi na zaidi. Tusikize swali la pili.
Kama nilivyojitambulisha hapo awali, naitwa Sara Erasto Mgeta, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Tumeona namna sayansi na teknolojia ilivyo na mchango hasi, pia ilivyo na mchango chanya katika dunia ya sasa. Na swali langu ni hili: je, ni njia zipi za kutumia teknolojia katika elimu? Kwamba ni njia zipi ambazo zinatakiwa yani zitumike katika kutumia teknolojia katika elimu? Asante.
Kama nilivyojitambulisha hapo awali, kwa jina naitwa Egela Faustin George. Kulingana na swali la wenzetu hapa, ameuliza kwamba ni njia zipi bora za kutumia teknolojia katika swala zima la elimu. Nitaenda kumjibu kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, katika swala zima la elimu, sayansi na teknolojia inatakiwa itumike kwa njia ifuatavyo. Moja, utafiti wa mtandaoni, kwamba kama wanafunzi kwenye swala zima la elimu wanatakiwa wafanye tafiti mbalimbali kupitia hii mitandao yetu tunayoitumia na sio kufanya masuala mengine, kwamba kwa mfano unaweza ukatumia Google search ambayo itakusaidia kutafuta na material mbalimbali, na kupitia hizo search unaweza ukajipatia elimu mbalimbali, na sio kutumia hizi mitandao ya kijamii katika swala zima la elimu kufanya mambo mengine tofauti. Mbili, mijadala mitandaoni. Kwa mfano hivi vituo mbalimbali vya habari vinaweza vikatumia Vinaweza vikatumia kutoa elimu na kuendesha mada mbalimbali ambazo zina umuhimu mkubwa na sio kutumia kwa ajili ya kuleta mambo mengine ambayo yatapotosha wanafunzi katika swala zima la nini la elimu. Asanteni.
Naam, asante sana. Tusikilize pia swali jingine.
Asante ndugu mtangazaji, nina swali hapa kwa wanamdahalo. Swali langu linasema ya kwamba je, ni kwa namna gani maendeleo ya sayansi na teknolojia yanachangia ukosefu wa ajira ikiwa tu mwanadamu anaweza kuchangamana na fursa zilizomo katika maendeleo hayo kujipatia ajira? Kwa mfano, uwepo wa nishati mbadala. Mtu kipindi cha nyuma mtu anategemea mvua ili kujipatia mazao, lakini sasa uwepo wa nishati mbadala kama jua na upepo, mtu anaweza akapata ajira. So ni kwa namna gani sasa hii maendeleo ya sayansi na teknolojia yanachochea watu kukosa ajira?
Yes, kama nilivyojitambulisha mwanzoni kwamba niweza nikajibu swali la kaka hapa kwamba ni namna gani ya teknolojia inachangia ukosefu wa ajira. Ni kweli teknolojia inachangia ukosefu wa ajira kupitia kwamba mpaka sasa hivi tunavyozungumza sasa hivi kumekuwa na ongezeko la wafanyakazi ambao baada ya kwamba siku hizi kuna maroboti ambao yanatumika kwenye sekta mbalimbali. Tunaona hata bandarini watu hawana ajira kutokana na nini? Kwamba kuna maroboti ambayo yanatumika kwenye kusogeza mizigo mbalimbali. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo inaweza ikasababisha ukosefu wa nini? Wa ajira. Lakini pia kulikuwa na kwenye swala la utafiti. Zamani ilikuwa ni kwamba ukipewa kazi ya utafiti unaenda mwenyewe kwamba unaangalia kwamba kama ni kitu kinakuwa hivi na hivi na hivi. Lakini sasa hivi mtandao upo kwamba nikiingia Instagram, nikiingia Google, nikiingia wapi, kitu details zote nazipata kuhusu hicho ambacho nakifanyia utafiti. Kwa hiyo ni kitu ambacho sayansi na teknolojia inachangia ukosefu wa ajira kupitia namna hiyo.
Naweza kuongezea kuhusiana na namna ambavyo teknolojia inachangia kwenye ukosekanaji wa ajira. Ni kweli teknolojia inasababisha watu wengi kukosa ajira, ni hasa wale watu ambao hawana ufikiaji wa teknolojia, kwa maana siku hizi nafasi za kazi zinatumwa kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo zinapotumwa zile nafasi za kazi, kwa mantiki hiyo mtu ambaye hana uwezo wa kuifikia hiyo mitandao, moja kwa moja huyo anakosa fursa ya kupata hiyo kazi. Hiyo inafahamika, watu wengi hasa watu tuseme watu ambao hawana ule uwezo wa kununua labda kompyuta, simu zinazoweza kutumia internet. Kwa kiufupi hawawezi kupata ajira kwa urahisi, na hiyo inaleta mchango kwa sababu taarifa zinatolewa tu kwenye mitandao ya kijamii, tofauti na zamani. Lakini nje na hapo, naweza kuongezea mchango hasi wa sayansi na teknolojia. Teknolojia ndiyo inayoongoza kwa kuleta upweke kwa watu ukilinganisha na zamani. Kwa hivi sasa, hasa kwa kizazi hiki cha Generation Z, Gen Z, siku hizi mkikutana vijana ni ile mnapeana tu salamu, kila mtu anaendelea na ubize wake, anakuwa na simu yake. Hiyo tayari hiyo tafsiri yake ni upweke. Hauchangamani na watu kwamba kujadili, mnasalimiana tu alafu mnaendelea na mambo mengine. Hamna kujadili mambo labda kwa kuzungumza ana kwa ana kama tamaduni ilivyokuwa hapo zamani. Watu wanakutana, wanazungumza hili na lile, wanapeana taarifa mbalimbali. Ni hapo ni ana kwa ana, na hiyo inasaidia mwanadamu, inamsaidia kuondokana na upweke, anajiona naye ni mtu katika watu. Lakini hivi sasa tumeondokana na hiyo hali, tunategemea tu simu zetu. Ukimsalimia mtu tayari umeshashika simu yako, unaendelea na mambo mengine.
Pia nitakwenda kuongezea kuhusiana na hilo swali ambalo limeulizwa kwamba ni kwa namna gani sayansi na teknolojia inasababisha ukosefu wa ajira. Cha kwanza, sayansi na teknolojia imeleta ushindani. Ushindani kwa namna gani? Kwa sababu kwa sasa tunaangalia namna watu wanavyokuwa na ushindani kuhusiana na namna ya utumiaji wa teknolojia. Kwa mfano, unakuta sawa, mfano kama sasa hivi Mtu anamaliza chuo, akishamaliza chuo hivi, akienda kutafuta ajira ndo inakuwa ni ushindani, unakuta wanampima kwa kuangalia labda uwezo wake wa teknolojia. Na kama kampuni haiwezi ikachukua mtu ambaye tuseme teknolojia yake iko chini, kwa sababu itaonekana kwamba hataweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo wataangalia mtu ambaye teknolojia yake ana uwezo mzuri wa teknolojia. Kwa hiyo hali hiyo inasababisha watu wengine kukosekana kwa ajira kutokana na ushindani. Na kitu kingine ni kuanguka kwa baadhi ya sekta. Kwa hiyo tunaangalia mfano katika sekta ya uchapishaji wa magazeti kwa sasa imepungua, kwa sababu mtu akiingia tu mtandaoni anakuta magazeti ya hiyo siku anasoma anasoma. Kwa hiyo na kusababisha labda sasa kupotea kwa ajira katika sekta hiyo, badala ya kwamba sasa kuwe na watu maalum wanaohusika na uchapishaji wa magazeti, sekta hiyo inakuwa inakosa wafanyakazi kutokana na uwepo wa mitandao ya kijamii. Mtu akiingia tu mtandaoni anakutana nayo magazeti, anaweza kusoma. Kwa hiyo hamna haja tena ya kwenda kununua gazeti lingine ambalo limechapishwa.
Ndugu mtazamaji, umekuwa nasi toka mwanzo wa kipindi hiki na mdahalo huu, ukiwa unaifuatia na kutazama Mwanamteule Media.
Asante.
Ulikuwa na wanafunzi hawa kutoka vyuo mbalimbali wakiendelea kukupatia elimu hii kuhusiana na mchango hasi na mchango chanya katika maendeleo ya sayansi na teknolojia. Ndiyo, nadhani mpaka sasa hivi basi una elimu kubwa na umeshafahamu, kwa sababu maendeleo haya tunayo na yanachukua nafasi kubwa sana katika dunia tuliyoko sasa. Kila mtu ana simu, watu wana runinga, watu wana kompyuta na vitu mbalimbali ambavyo vimetokana na maendeleo haya. Hivyo kwa kuwa ulishafahamu kwamba kuna maendeleo hasi na maendeleo chanya, basi utajua namna gani utakuwa na utaweza kutumia kifaa hicho ulichonacho ili tu aidha kisiweze kuleta madhara, lakini kiweze kukuletea maendeleo au kiweze kukuletea vitu ambavyo ni vyenye ufanisi katika maisha yako. Hivyo basi, kwa niaba ya wanafunzi hawa waliokusanyika hapa na kukuletea mdahalo huu, mimi naitwa Geoffrey George kama nilivyotambulisha mwanzo, kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, mwanafunzi wa pili nikisomea lugha ya Kiingereza. Nasema asante na kuomba uendelee kuifuatilia na kuitazama media hii ili uzidi kuendelea kupata elimu bora na elimu kuhusu vitu mbalimbali. Asante sana.